Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Yeah.
Wewe nakwambia kazi imekuwa ngumu.
Hmm?
Imekuwa ngumu lakini
Hata mimi nauliza hii mission tutakamilisha lini? Imekuwa too much. Hata as much tunajaribu would like not.
Unajua kitu inaleta shida hapa niwaambie kama mjajua. Najua siku zote ukitaka kufanya kazi lazima umoja ikue. Unaona once mkikosa kukuelewana ama kuaminiana ama mfanye kazi na kuna mtu mwingine ako na chuki. Kama ile tu siku tulikuwa tunaongea nikisema huyu afande ajipe tu moyo. Mambo ya promotion unaona inakuja kulingana tu na venye Mungu amepanga. Chenye Mungu amepanga kukufanyia hizi kosa inafanyika. Sasa shida yenye mimi naona hapa, vile tulisema tu wakubwa wanahusika kwa hii mambo. Hiyo ndio kitu inatukula. In fact hii shughuli ingekuwa tu kama hakuna mtu mkubwa anahusika ama ni pesa inatumika, tungekuwa Lizi tungemshika na siku yenyewe tu, hata na siku yenyewe. Lakini sasa unaona mara ya kwanza kumshika kupelekwa ndio akatoka na bond.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Notice kitu.
Bado sija notice.
Do you know that I think ati una notice. By the way, it's something you know. Si parade as jana asubuhi si umeona new OCS.
Nimeona ni OCS huko.
Wawe nani?
Mimi hata siwezi jua. Najua nimekuwa na shughuli zingine mingi mingi. Unajua sasa mimi nitoka toka ofisi yetu ni hivyo tu, ni kuenda na kukimbia.
By the way, you may not be in a position where you can realize that when we are having a new senior.
Alikuwa alikuja akaripoti nini? Aliripoti lini?
Si after huyu mwingine kukula transfer. Najua alikuwa anatusukuma sukuma sana.
Na aliripoti leo
Ameripoti jana asubuhi tumekulishwa parade hapo na hiyo nani.
jana. Najua tangu nikuwa na hii hasira yenye nimekuwa na ile story, sijataka mambo mingi sana, sababu sasa sikukuwa na nini, sikuwa nahitaji kutaka kujua mambo mingi.
Lakini kitu moja najua, Mungu ako na sisi kwa hii mambo, kwa sababu immediately vile huyu jamaa alianza kunisukuma sukuma, haya mambo yake sio imemwendea hivi, na sijui kama unajua, si nilikuwa nimekuelezea mambo ya arrest warrant yake. Sasa hata kwenye ameenda transfer, niko sure hata hapa hawezi kaa wiki 2 ama wiki 1 kabla hajashikwa, niko sure.
Ndio hivyo sasa. So ana ripoti ambayo mtu ako nayo, kuna kitu mgeni labda uko nayo yenye labda umesikia ingine?
Sina kitu mgeni, labda hii maneno tu ya hii mashughuli yetu ya hii kazi yetu tu, hii mission tuko nayo. Wanaume tutie bidii, wanaume tutie bidii, tuone kama huyu madamu hii mambo inaweza fika mwisho, kwa sababu hii kitu inanipea kizungumkuti. Yeah.
Wewe nakwambia kazi imekuwa ngumu.
Hmm?
Imekuwa ngumu lakini
Hata mimi nauliza hii mission tutakamilisha lini? Imekuwa too much. Hata as much tunajaribu would like not.
Unajua kitu inaleta shida hapa niwaambie kama mjajua. Najua siku zote ukitaka kufanya kazi lazima umoja ikue. Unaona once mkikosa kukuelewana ama kuaminiana ama mfanye kazi na kuna mtu mwingine ako na chuki. Kama ile tu siku tulikuwa tunaongea nikisema huyu afande ajipe tu moyo. Mambo ya promotion unaona inakuja kulingana tu na venye Mungu amepanga. Chenye Mungu amepanga kukufanyia hizi kosa inafanyika. Sasa shida yenye mimi naona hapa, vile tulisema tu wakubwa wanahusika kwa hii mambo. Hiyo ndio kitu inatukula. In fact hii shughuli ingekuwa tu kama hakuna mtu mkubwa anahusika ama ni pesa inatumika, tungekuwa Lizi tungemshika na siku yenyewe tu, hata na siku yenyewe. Lakini sasa unaona mara ya kwanza kumshika kupelekwa ndio akatoka na bond. Sasa mtu ametoka na bond ndiye ameenda amejipanga, sasa ndiye anafanya venye anataka. Unaona?
Hiyo kitu imefika mahali hata mwenyewe imenikoroga, kwa sababu unajua by the time Officer Frank alikuwa short, alafu the other guy akakuwa na kusumbua sumbua. Me I thought Dennis angesaidia sana ku make sure Liz is In custody. But kutoka nani ya join, unajua ndio hii mambo ingine imekuwa revealed, kumbe wakubwa wamekuwa wakihusika. So inafanya tena ni mtu ana understand kazi, lakini nafika mahali yule mtu amuelewi, anaona ni kama kazi inaenda slow. But mimi sasa niko ground. Report nimeandika na kila mtu amejua Deno si mtu mbaya. Si hata wewe mwenyewe you can
Yeah.
Bwana OCS ako na hii, ako na files zetu.
justify that. The new OCS, si unajua it's obvious. It's obvious
Unajua kama ameshakuja na akaingia, so unajua kila kitu amepewa, lazima amepitia kila kitu.
akitake over amepitia hizo files
So unajua akifika lazima ameambiwe venye kuko kila kitu nini.
na mimi kitu ili
Are we expecting ground ama?
in fact ameniuliza maswali mingi nikitoka.
Hasa kwa hii kesi yetu. Cause hii I think ndio kwa station, I think hii ndio iko na uzito.
Alikuwa ameniuliza maswali mingi asubuhi. Kwanza ameni interrogate sana asubuhi mpaka nikashindwa, kwani ako na nia mbaya?
Okay.
Lakini sijaona akiwa mtu ako na roho mbaya. Na by the way, nadhani ametoka pande yenu, ametoka pande ya kwenu. Nimesikia accent yake ni kama ni Mluhya.
Unajua mimi sijameet, nilikuwa tu busy. Sikuwa nimemuona, sikumuona.
Ulimwona?
Si, nilimuona kwa parade wakati tu kwa parade, lakini najua sasa parade ni introduction, lakini hatujajua zaidi maneno yake sana. Sasa nyinyi ndio mngefaa kutuambia ako namna gani.
Oh, nimeona ni jamaa mtafu, lakini nimeona ni kama ni Mluhya by the way.
Yeah. Yeah.
Okay.
But he's a cool guy. Okay, though hatujashare sana, but zile maswali amenipeleka mbio mbio. Lakini naamini acha akuwa amekuja na roho ya kutaka kusaidia vile ameingia. Sababu ameniuliza maswali mingi mara the previous senior ameniuliza.
Is he a God fearing person ama?
Me, I think so. Let me believe that because hatujashare sana isipokuwa maswali.
Hiyo sasa hatutaki mtu mwenye hajaokoka kama huyo hiyo kasia ingine, acha tu niite kasia hata kama anisamehe mahali yako. Hatutaki mtu mwingine kama huyo mwenye hamuogopi Mungu. Tunataka mtu mwenye anaogopa Mungu.
Bro, nikwambie kitu, Dennis.
Eh?
Unajua isingekuwa ni connection ya huyu jamaa na hao watu wa Liz, tungekuwa tusha arrest Liz kitambo, hata labda hata singeingia kwa hii mission mimi.
Tungekuwa tusha arrest. Ungeingia.
Kwa vile nakuamini, alafu unajua sasa huyu jamaa si unajua kazi yake, si umeona?
Yeah.
Ulikuwa unajua hiyo kitu ama ulikuwa unamuonanga tu hapo?
Sikuwa najua, nilikuwa tu nasikia kuna DC anaitwa Godfrey anapiga, kuna mission amepiga sana.
Ah, huyu jamaa ni performer, bro. Huyu jamaa ni performer mbaya sana. Mwenyewe mwenyewe nati.
Hata kutoka tu niambiwe ni tusaidiane.
We, msiseme hivyo.
Bro, wewe ni performer.
Yeah.
Kazi inafanya bro, si wewe ni professional. Wewe ni professional. So usiseme ati kuna mwenye anafanya. Unaona bila wewe mimi hakuna kitu nitafanya. Bila wewe hakuna kitu nitafanya. So wote tunategemeana. Unaona?
Ukweli.
Wewe unanihitaji, mimi nakuhitaji hivyo hivyo. Unaona? So usiseme ati mimi niko nini. Hakuna mtu anaanza mahali. Vile nilikwambia tu kitu moja tu, tamaa. Unaona ukiwa tu na tamaa kwa hii life, hautafaulu. Juu wewe niambie sasa, tangu tumeanza hii mission, ningekuwa mimi niko na tamaa, unafikiria ningekuwa nimekula pesa ngapi na ningekuwa niko wapi sasa hii?
Hata unajua mimi nasemanga aje?
Unajua, acha nikwambie, jiweke maisha yenyewe. Unaona hata kama huna kitu, kaa kama mtu uko nayo. Unaona? Utaheshimika. Wacha nikwambie, unaona mtu anaweza kukuona venye uko hivi, ukisema ati upewe kitu fulani, ufikirie wewe unapendwa sana na kumbe ndo unajidhalilisha, hata heshima itaisha. Lakini unaona ukijiweka ni kama uko nayo na hata hauna, inakuanga vigumu sana kutumika kwa mambo mbaya. Hata mtu akijaribu kukuface, akwambia vitu zenye zitakuharibika. Kasa kama George. George anakuja anahongiwa. Si nilioje George hata nikapata. Unajua hata ile siku ile pesa alikuwa amepewa na huyo mama, haikuwa pesa mingi, 3000.
Na
Mimi nafikiria amepewa pesa mingi.
3000.
Ai.
3000.
Ilikuwa 3000 yenye aliitoa kwa barabara, 3K.
3K.
Kwa nafikiria kuna pesa alikuwa amepewa ya maana.
Na niulize, hii jamaa alifungwa, niliacha kesi yake ilikuwa ya lini? Is it yesterday or
Ah, unajua hawezi fungwa saa hii sababu
Oh, alikuwa pelekwa kotini jana, sio?
baada hajafungwa?
bado unajua sasa bado.
Yeah.
So unajua hii kitu venye ukiangalia vizuri kuna kama mtu mwenye ako hapo, yani unajua ilikuwa kama setup.
Yeah. Okay.
Unaona? Ni kama kuna mtu ako hapo juu anazuia. Sasa hata wakati mwingine niliona kama wanatupima akili, wakati wanatupatia George atendeni mfanye uchunguzi na yeye, kuna kitu tu anacheza na akili ya watu. Hapo kuna kitu tu inaendelea.
Ama kulikuwa na kitu walikuwa wanajaribu kuziba.
Kuna kitu wanajaribu, lakini sasa venye nimejua Mungu naye ni nani. Naona sasa kama huyu ametoka kwa station, Mungu ni Mungu anajua kila kitu. Unaona? Sababu unajua kitu ya kwanza yenye mimi nilishangaa kisheria, mtu kama amefanya makosa leo, wacha haya magaidi, huyo ni police officer na makosa yake inajulikana. Once tu ile siku yenye alijulikana na hiyo makosa na tukamwarrest akaenda ndani, the following day alikuwa apia kotini. Lakini wanatudanganya, huyo sasa fanya hivi, wacha kwanza tukae na yeye atufanyie uchunguzi gani tulikuwa fanya na yeye, na yeye ni mtu tu alijulikana vizuri, amechukuliwa na Liz, wana vitu wanapanga na yeye.
Lakini in one way or the other, George, hiyo decision ya mwenye ali Sema asipelekwe kotini kwanza, I remain in police custody. Let me tell you, imesaidia kwa sababu through George we have managed to arrest some individuals.
Unajua George hata ukimsikiza na kuongea kwake hakuwa na mambo mingi hata anaweza zungumza ingine fiche. George ni mtu alikuwa tu, yani kitu ingine niliona George ni kama sijui ako na stress ama ako na nini. Unaona mambo tu hiyo yake ya kifamilia na nini na nini, alafu aliingizwa kwa hizo vitu na akapenda uchawi. I think sijui alikuwa anafikiria nini. Sababu wewe niambie, mtu tu mzuri, wewe ni police officer uko trained, alafu kuja utoke mtu anaconvince na 3000. Mtu mwenye ni criminal anatafutwa na watu hata sijui wangapi, yani kesi yake iko moto, lakini wewe unakuja kwa barabara tena umesimama, alafu mimi najua nilikuwa nafikiria ni pesa mingi, hata nilikuwa nafikiria labda ni milioni 1.
I think hata hiyo ni I think
Unajua mimi nilifikiria na nani ananidanganya.
Miss George ako na tamaa mingi sana. I think George ako na tamaa mingi sana.
Mimi hata
Nilifikiria anaongea ati uongo, labda ananificha kwa sababu ya hiyo pesa, lakini kiukweli kumchunguza tena na tena, George aliniambia ilikuwa 3000 ndiye yenye alipewa na ndiye alipigiwa simu. I think kulikuwa na mission alikuwa wapange, na bahati nzuri si tukafika, hakuna kitu ya maana alikuwa amempea. Hata kama kuna pesa nyingine alikuwa anampeanga, lakini hiyo siku tu yenye huyu ndio nilimtuma alimfuata George.
Hata ndio nimesema by the way.
Na tumepewa siku ngapi? Tulikuwa unajua naona ni kama target ilitoka. Tulimpewa siku ngapi nini kwenye
Nani huyo? About to accomplish mission. Bana, wamepunguza masiku hata sijui. Sasa mkubwa amenikelelesha huyu amekuja.
Imekaa sana ama?
Unajua shida ni moja,
Ameangalia file akaniambia eti wewe sijui kutoka niingie mawiki kama mbili zimekatika hatuja arrest huyu mtu.
wewe Liz kushikwa,
Unajua labda hajachimba ndani, hajaenda ndani into details.
unaona
Akaangalia zile vitu zina ile kesi vile iko na chini mrefu.
Liz kushikwa hata saa hii. Liz tukisema tunamshika anaweza shikwa saa hii. Shida yenye iko hapa kubwa, nimekuambia wale watu wako surrounding hapo kwa hiyo shughuli ndio wanaleta shida, kwa sababu Liz unaweza toka na mecho unaenda kutafuta Liz, lakini ukifika unapata sijui inakuanga set up, kunatokea mtu hapo katikati, mnaanza kung'ang'ana na yeye, inakuwa sasa mambo ya Liz na tunaisongesha. Ukikuja huyo mtu analeta mambo, sijui ni ile nilikuwa nafikiria ni uchawi, lakini nikaona hata kama kweli wanatumia uchawi, na mimi nilisema mimi uchawi hainiogopeshi, but kuna mtu hapo katikati anajaribu kufanya. Sababu wacha nikuulize wewe, kama wewe mtu wa kawaida, unajua kitu kuua ni kitu ingine kubwa sana nani? Kuua mtu na si mtu watu, halafu kuna tu ile confidence kwamba yani wewe, yani hata hakuna kitu inakutisha, unaona?
Ni kitu kubwa, si kitu rahisi.
Alafu umeaminia pesa zako, so yeye anajua tu pesa zake akimwaga tu huko kwenye anamwaga, yeye ako sawa, unaona?
Lakini kitu inanifurahisha ni step by step God is revealing himself. Si unaona one way of kuona Mungu amejireveal. Wakati nimeona huyu jamaa alikuwa barrier, vile amepigwa transfer. Basi nani si ndio mli arrest huyu George. Unajua ndio watu walikuwa na feed na nini na information.
Si ndio hiyo sasa?
Unaona? Sasa vile huyu jamaa amepigwa transfer, I mean the new boss now will now assist us. Will now assist us. Because hakutakuwa na ile communication mingi imekatika. Ama mnaona aje nyinyi?
Si ndio hiyo sasa? Ni hebu nione. Ndio sasa lazima tuangalie angalie. Na hiyo location ya aina ni bado sikuwa nashika mzuri. Unajua sasa hizi namba ni mbili na zote ziko active. Sana sana hii ingine ya huyu, si unaona hapo, hii ni nini nimejaribu kuangalia nikaona zote ziko sawa, although ingine ni Airtel. So nilikuwa nataka nione hii ya Safaricom. Hii ya Safaricom ndio naona at least tunaweza angalia hiyo. Tunaweza track na hii. Deno, kuja nikuonyeshe hii maneno hapo, usikae mbali.
Yes sir.
Naona sasa kama hii namba. Unajua kuna time nilipiga nikiwa peke yangu akashika, lakini sasa hakuongea. Na mimi nikaona tena sitaongea.
So,
Na alishika, sijui ni kama alikuwa silent mahali alikuwa.
ile senior.
Senior.
Wewe ni boss.
Weka loud nisikie. Weka loud nisikie.
Afande.
Yes sir.
Mko wapi?
Umefika wapi wewe?
Mimi niko kwa hii mlima hapa nateremka hapo mali hapo kwa mlima hapo kwa mto.
Oh, teremka kwa kamuto basi, teremka kabisa. Utatupata mahali.
Niteremke ni kama naenda wapi?
Teremka, teremka, teremka na kwa kamuto.
Kama mto wenye barabara imekuja.
Hata ni kama nakuona. Ni kama nakuona.
Mimi nimevaa black, nimevaa black.
Nakuona.
Ah, ndio mimi ndio sawa.
Yeah, okay.
Sasa tumeisha kiangai.
Yeah.
Kwani nikuulize, alikuwa ameambiwa anafaa kukuja ama ni nini inaendelea?
Maswali ameniuliza mingi asubuhi. Maswali ameniuliza mingi asubuhi bro. Yashikanisha kuna nia gani?
Swali ni mlikuwa mmemwambia anafaa kukuja?
Yeah, hakuna kukuwa na, but vile ameniuliza nimeshuku kitu. Ameniuliza maswali mingi.
Haya.
Inaweza ikawa
Ameniuliza maswali mingi nikashindwa.
hizi hapa.
Ameniuliza maswali mingi sana.
Acha tumsikize basi, najua sasa mimi sina lingine la kusema.
We, anyway, Mungu ndio atasaidia.
Kwani mama kuja Kisolo tu ama ni nini basi?
Ndio nashindwa. Ndio nashindwa rada ni gani?
Lakini Sajo ni mgeni, lazima pia atembee kwa area ajue Kenya kinaendelea. Alafu najua hii ndio major tu story iko kwa saa hii.
Yeah. Unajua wewe uko umemwona, wewe ndio utamuona saa hii au.
Alafu najua story kubwa saa hii ni hiyo, na najua venye amefika kwa station na ni ripoti iko hapo lazima. Alafu naona watoto wanachukuliwa wale wenye tulikuwa tumeokoa, so naona ndio inafanya lazima atake kujua hii mission. So tusimlaumu ama tumchukulie makosa, sasa tuamini tu iko sawa. Ndio hakuna lingine.
Bro, nasikia tumbo yangu inatetemeka Mungu mmoja.
Hata siku nataka leo tumepigwa ambush bana.
Bwana mnakaa kutetemeka. Hey.
Leo hata tujui sasa.
Ameniuliza maswali mingi ati since uingie ni miezi ngapi, since wewe uingie kwa hii shughuli ni miezi ngapi?
Sasa simwambie tu karibu miezi 2 3.
Uko na by the way, uko na miezi ngapi hapa? Ananiambia na huyu Dennis niona aliingia hapo kitambo. Na wewe uliingia lini? Nikamwambia. Na bado huyu mtu mnatafuta hapatikani. Namwambia bado. Nini mbaya?
Acha tuone kama atafanya vizuri.
Mbona mnazembea kazini? Kazini? Ai, ai, nikamwambia hapana, sikuzembea. Hii kesi hata ukiangalia according to hizo ma details, uki go deep utapata huyu mwanamke alikuwa na connection ilikuwa ya hali ya juu sana. But nikamhakikishia soon tutamaliza. Ananiambia hii muda mmepewa hapa hata nimepunguza. Unaona sasa ameslash hiyo muda. Haki ya Mungu najua amepunguza hiyo muda. Lakini mimi naamini now that the previous boss ameenda,
We,
hata sishtuki.
lakini sasa najua mimi nyinyi ndio mnadili na yeye. Unajua mimi sina mambo mengi tutaambiana na yeye.
Yeah.
Sina mambo mengi tutaambiana na yeye. Aha. Yes.
Yes, officer.
Yes, sir.
Yes sir.
Mko aje officer?
Tuko salama.
Tuko salama kabisa.
Mko fiti?
Yeah.
Kabisa.
Mmeshindaje?
Tuko salama.
Salama.
Kazi wanaendelea?
Kazi iko sawa. Yeah.
Tunajikaza tu.
Mimi niko poa. Pata malalamishi pale saa hii. Sisi ni kwa ofisi bwana.
Si unajua saa asubuhi vile umeniongelesha, ukaniuliza uliza maswali, umeniuliza uliza mambo ya ile kesi vile tumefikisha.
Yes sir.
Nimekupea details though tujaenda sana, nimeona kidogo najua you very
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.